Chama cha CUF mkikipa ridhaa chini ya uongozi wa Gombo Samandito Gombo, tutahakikisha kwamba watu wote wanatibiwa bure. Hakuna cha kwamba kuna mtu mwingine atatibiwa, mwingine sijui hatatibiwa, nani mwenye pesa na nani asiye na pesa. Hospitali za umma zote zitatoa huduma ya afya bure. Si swala la kulipia maiti tu kwamba angalau kama mmemsikia Chama cha Mapinduzi wakati wanazindua wamesema kwamba wao maiti hawatailipisha, lakini itachukuliwa baadaye, watawaambia ndugu zao kuilipia. Sasa sisi tunasema kwamba hata bima ya afya hatuitaki, tunataka matibabu bure, kwa sababu mmeona bima ya afya kimekuwa ni kichochoro cha mafisadi kula pesa ya serikali. CAG kila wakati anazungumza habari ya pesa za serikali kuliwa kupitia mfuko wa bima ya afya. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tutaudhibiti ufisadi unaopitia kwenye mfuko wa bima ya afya kwa kutoa matibabu bure. Kwa hiyo wana Mwanza na Watanzania kwa ujumla, muelewe kwamba ni dakika moja mbili baada ya mimi kuapa, afya, huduma za afya zitakuwa bure Tanzania nzima bila kujiuliza. Tutahakikisha kwamba kama serikali tumejenga viwanda vya kutengeneza madawa, tusiwe watu wa kuhangaika kila wakati kununua madawa, wakati tunao wataalamu, tunao uwezo wa kuweza kujitegemea kwa mambo haya. Mmeona juzi juzi hapa taifa la Marekani kupitia shirika lake la USAID limeondoa misaada, na misaada hiyo mojawapo ilikuwa ni madawa. Tumepata shida kwa sababu ya utegemezi huo. Sasa Gombo Samandito nawaahidi kwamba katika sekta ya afya tutavijenga viwanda vinavyohusiana na mambo ya afya, ikiwa ni pamoja na kutengeneza madawa na vifaa tiba hapa hapa nchini bila kutegemea sehemu nyingine. Tunakuja kwenye swala la elimu. Siku zote mnaambiwa kwamba sasa hivi elimu ni bure mpaka form 6, lakini michango ni mingi sana. Sasa mimi nawaambia kwamba chama cha CUF kikishika madaraka na Gombo Samandito akawa rais, elimu itakuwa ni bure kuanzia shule ya awali mpaka chuo kikuu. Hakutakuwa na mikopo katika elimu ya vyuo vikuu. Na yasema haya yote ndugu zangu, nikiamini kabisa na ninajua fika kwamba Tanzania hatuna tatizo la pesa, hatuna tatizo la rasilimali, tuna tatizo la matumizi mabaya ya pesa, tuna tatizo la ufisadi. Tutahakikisha tumeimarisha sana elimu ya ufundi ili watu waweze kujitegemea wenyewe pindi wanapomaliza elimu yao. Na sisi tutatengeneza utaratibu katika elimu hiyo hiyo ambao hautamlazimisha mtu anayetaka kusoma chuo kikuu au anayetaka kusoma ngazi yoyote ile ya elimu kupitia hizo hatua zingine zote ambazo zinatakiwa. Yuko mbunge mmoja, nafikiri mnaweza mkamfahamu, mbunge wa jimbo fulani la Buchosa sasa hivi, aliwahi kutaka kwenda kusoma degree ya masters alafu akazuiwa kwa kusema kwamba wewe bwana hujapitia ngazi za kawaida, lakini mtu ana uwezo wa kusoma. Sasa sisi hatutaki hiyo. Yoyote aliye na uwezo wa kuingia darasani na kusoma, tutatengeneza huo mfumo pia. Kwa hiyo utakuwepo mfumo wa kawaida na mfumo ambao unaruhusu mtu yoyote mwenye uwezo wa kusoma anachotaka kwenye chuo chochote, imradi anafaulu. Mpaka dakika hii wa Tanzania tulishaaminishwa na Chama cha Mapinduzi kwamba umeme upo wa kutosha, bwawa la Nyerere lipo na vyanzo vingine vya umeme vipo, lakini bado gharama za kuunganisha umeme ni kubwa. Chama cha CUF kinasema kwamba the moment mkinipa mimi uongozi, service line, yani kuunganisha umeme kwenye nyumba ya Mtanzania yoyote itakuwa ni bure. Wewe ukiwa umejenga nyumba yako, ukimaliza kuijenga nyumba yako, TANESCO watakuwa wameshaiona kwa amri yangu na sheria nitakazokuwa nimeziweka, na kwamba wataikimbilia kwenda kuiwekea umeme. Sasa watapata wapi pesa yao ya kugharamia nguzo zao za umeme? Zitalipwa kidogo kidogo, kama ambavyo watu wa simu wanakuja na kugaia laini, anakwambia laini bure, lakini ukipata laini yako pale pale unanunua vocha na kwamba unaanza kumchangia yule. Kwa hiyo hatutaki kutengeneza dharura za namna hiyo. Kwa hiyo kuunganishwa umeme kwa Watanzania wote kutakuwa ni bure. Na katika swala hilo hilo la umeme, mjue wazi kabisa kwamba tuna rasilimali ambazo tunaweza tukatengeneza umeme zaidi. Tuna madini ya nuclear ambayo yanaweza kutengeneza umeme wa bei nafuu kuelekea kwenye kupata huduma ya umeme bure bila kulipia kitu chochote. Vivyo hivyo kwenye swala la huduma ya maji, Mwanza pamoja na ziwa kuwa hapa, lakini tuna tatizo la maji. Mimi naishi Kiseke kule, maji yanakuja mara mbili kwa wiki nyumbani kwangu Kiseke kule, tunapata shida, lakini maji yana uwezo wa kupelekwa mbali sehemu nyingine na kunyweka. Sasa CUF itahakikisha haki ya watu kupata maji salama inaishughulikia na kuhakikisha kwamba watu wanayapata. Vyanzo vyetu ya maji vya Ziwa Nyasa, Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria, mito mikubwa kama mito Rufiji, mto Ruvuma, yote hii itatumika kuhakikisha Watanzania wanapata maji ya kunywa safi na salama. Kwa sababu nchi na dunia kwa sasa zinaendelea na utaratibu mzuri wa kisasa wa teknolojia ya kidijitali, tunategemea na Tanzania nayo tuiendeshe kidijitali zaidi. Mtakuwa mmeshaona sasa hivi watu mlio wengi hamuhitaji kwenda benki ili kukamilisha baadhi ya miamala yenu, mnakamilisha kwa kutumia simu na mambo mengine kama hayo. Kama chama cha CUF tunategemea kwamba tukishika madaraka tuwe na satellite yetu kama Tanzania, tuwe na satellite yetu ambayo itatuwezesha kuhakikisha huduma za kidijitali zinakuwa huru na zinakuwa bure. Kwa mfano, sehemu kama Mwanza hii tutaweka minara ambayo itatoa kile kitu kinaitwa wifi kwa kila mtu kuweza kuaccess internet, kupata huduma za internet bure, ili aweze kupata huduma za bure ambazo leo hii zinatolewa kwa gharama kubwa kwa njia ya mtandao. Wote tunajua hapa, ukipotelewa na kitu ukaenda polisi, watakwambia nenda kajisajili kule, halafu ukajisajili mtandaoni, fanya kitu kama hiki. Unataka kulipia hati yako, utapewa control number ili ulipie. Sasa hayo yote yanakugharimu pesa wewe mwananchi, na sisi tunataka kukuhudumia wewe. Sasa kwa hiyo tunachokitaka hapa ni kwamba tuweke huo utaratibu, minara iwepo mijini na sehemu za vijiji, ili watu waweze kupata huduma hiyo bure, waweze kuhudumiwa vizuri na serikali yao. Huduma hizo zisiwe za kuhangaika hangaika. Na yasema haya mniamini, najua kwamba serikali ya Tanzania ina pesa nyingi. Mimi nimekuwa mtumishi wa serikali muda mrefu, najua pesa ya Tanzania ilipo. Watu msio na wasiwasi wa kusema mbona huyu anasema bure kila kitu, bure kila kitu. Najua kwamba uwezo huo Tanzania inao. Tutachimba mabwawa ya kutosha sehemu mbalimbali Tanzania ili kilimo cha umwagiliaji kiweze kufanyika kirahisi. Lakini tutawawezesha wote, wakiwemo wanawake, vijana. Anayehitaji kulima atapata ardhi. Ardhi ipo ya kutosha, na najua kwamba ina rutuba ya kutosha, na watu wote wanaweza wakajipatia kipato chao kupitia eneo lile. Swala la ulinzi na usalama katika nchi yetu, kuna mambo ambayo yanatokea sasa hivi. Watu wamekuwa wakiishi kwa hofu, watu wamekuwa wakizungumza habari ya kupotea, na kuna watu ambao tunaambiwa kwamba wamepotea. Sasa swala hili kama CUF inaliona kwamba haliendi vizuri, na haki ya kuishi ni haki ya msingi ya binadamu. Kwa hiyo kama CUF tutahakikisha kwamba ulinzi na usalama wa raia wa Tanzania unaimarishwa kwa gharama yoyote. Hatuhitaji mtu kupotea. Akipotea mtu lazima atafutwe, apatikane akiwa hai au akiwa amekufa, na tunawatafuta waliompoteza na kushughulika nao vizuri kabisa mpaka tuhakikishe kwamba jambo hilo halitokei tena Tanzania. Kwa hiyo basi lazima tuhakikishe kwamba ulinzi wa namna hii unafanyika, lakini tutahusisha ulinzi mbalimbali. Mtakumbuka wale wa zamani kidogo, ulinzi wa sungusungu wakati umeimarika kabisa, mlikuwa mnaona wazi kabisa kwamba uovu ulikuwa umepungua. Sasa kwa hali hiyo hiyo tutatafuta namna pia ya kuimarisha ulinzi wa watu wenyewe, wajilinde wenyewe, na hasa kutokana na kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuwajali kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaangalia utaratibu ambao Watanzania watapata huduma ya usalama wao vizuri kabisa bila matatizo ya aina yoyote.